Anafuata nyumba nzuri, anafuata umaridadi wa nguo zako, anafuata kinavuta pesa zako, duka lako inamvuta. Na hivyo anakuwa na mapendo kwako, wala hatasema lako avumba na lako avume, kwa sababu ya faida. Anajua kuna kitu atachuma kwako. Kuna mapendo ya namna hiyo wanadamu wanafuata. Unadhani unampenda, na ndio utaona ndoa nyingi zinafunguka. Mtu mwingine anampenda kwa sababu ya mali, anapenda kwa sababu ya cheo, hampendi kwa sababu ya ule moyo wa mapendo wa ndani, kwamba mpende Bwana Mungu wako, mpende mume wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, mpende mke wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Unampenda kwa sababu ya duka lako. Sasa kama unampenda kwa kuwa na gari, hilo gari likiharibika, maana yake tayari mapendo yamekwisha. Kama unampenda kwa sababu ya cheo, mwanadamu asiyatenganishe. Na sasa wabariki pete watakazovishana. Na sasa mtabadilishana pete, mbadilishane. Na bwana harusi ataanza kumvisha bibi harusi akisema maneno yafuatayo.
Roho Mtakatifu.
Shukuru sana, amenishukurisha sana. Kwa hiyo mimi mwanangu napenda waishi vizuri kwa amani mpaka milele. Mimi nitaishi hapo.
Mimi ndio baba yake mdogo wa Edisa. Kwa kweli kwa siku ya leo nafikiri sasa, wakati ule mlipooana mlioana kwa njia isiyo rasmi. Kwa hiyo kwa hii njia mliokuja kuoana sasa, sisi kama wazazi mmetupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo.
Kristo. Basi umesikia wosia wazazi wetu, ndugu zetu. Basi wale ambao hawajarekebisha maisha yao, Yesu anawaita turekebishe kama Emmanuel, kama Edisa, na mpango wa Mwenyezi Mungu uweze kuendelea. Mimi niwatakie sherehe njema. Mwenyezi Mungu akae pamoja nanyi na muendelee kufanya kazi ya Mungu sasa, muendelee kuchangamka ndani ya kanisa na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Emmanuel, sasa unaweza ukaanza ukaenda bezi kule kwenye kwaya Mtakatifu Mikaeli ukawa unaimba. Edisa unaruhusiwa kwenda kuimba.
Moja kwa moja hapa kama unavyoona ni waumini hapa wamependeza kabisa, na mheshimiwa yuko anateremka taratibu, yuko mama pia hapa kama unavyoona boss wetu huyu hapa, boss lady, umejisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Okay, lakini pia mheshimiwa huyu hapa, shamo mheshimiwa.
Marhaba, jambo ise.
Hongera sana kwa hatua kubwa.
Asante sana kiongozi.
Una neno gani la kuzungumza ili Mwilamvya TV iweze kusikika hewani leo?
Hapana, tumekaribisha jambo kubwa sana ambalo lilikuwa ni tatizo kwetu, lakini sasa hizi limesovika.
Hongera.
Ni burudani. Tunamshukuru Mungu.
Na hii hapa ni familia yako.
Hii ni familia yangu.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Au jambo, unaitwa nani?
Steven Saguda.
Unajisikiaje leo Steven?
Najisikia vizuri.
Lakini pia mama wa familia, habari yako?
Salama.
Jitambulishe waweze kufahamu.
Naitwa Edisa Hermani, ni Mrs. Emmanuel Saguda.
Leo imekuwa Mrs kabisa.
Leo imekuwa Mrs. Nimetoka kwenye uchumba sugu. Najisikia amani sana moyoni.
Mmependeza sana. Nini siri ya mafanikio yenu?
Asante. Tunamshukuru Mungu tu siri ya mafanikio yetu. Tunazidi kumuomba Mungu awe pamoja nasi.
Basi nisiwachoshe, basi muweze kujiongea taratibu.
Naona unaitwa nani?
Modesta.
Unajisikiaje leo mama leo uko na baba hapa?
Vizuri.
Aya, asante. Tunawatakia sherehe njema. Lakini pia yuko blaza hapa, habari?
Salama.
Naona amekuchagua. Ametumia vigezo gani kuchagua wewe?
Ni kwanza rafiki yangu. Kwanza rafiki yangu, lakini pia ametumia vigezo vya Ukristo. Kwa sababu mimi tayari nipo katika ndoa kwa muda wa miaka 9. Kwa hiyo anaamini kupitia kwangu atapata uzoefu wa ndoa.
Na umtambulishe basi hapa msaidizi wako na wewe hapa.
Huyu ni mke wangu.
Mke wako.
Anaitwa Josephina Victor Alphonse. Kwa hiyo na yeye pia ana uzoefu wa miaka 9 katika ndoa. Kwa hiyo hatuna shaka ndoa hii itadumu.
Itakuwa ni event ya ngapi wewe kushiriki kama hivi ulivyoshika shela hapa?
Hii ndoa kama ya 5.
Kwa nini wanakuchagua sana?
Nadhani ni vigezo vya Ukristo tu kwamba kusimamia ndoa lazima uwe umefunga ndoa.
Neno moja la kubariki ndoa hii hapa ya Bwana Saguda.
Mimi nawatakia kila la heri, wadumu katika sala, maisha yataenda.
Mina. Nyuma ya kamera yuko Heri Studio na hii hapa ni Mwilamvya TV Online Together. Tunakusihi ndugu yangu mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe. Kama unavyoona maharusi watu wamependeza kabisa, wamewaka, wanang'aa na tayari hapa burudani inaendelea. Safari inaendelea. Tuko katika kanisa la Romani Katoliki ambapo tayari imehalalishwa ndoa sasa ambayo ilitakwa na Mwenyezi Mungu. Pete imevalishwa, unangoja nini? Tunaendelea kukuhabarisha Mwilamvya TV. Nyuma ya kamera yuko Heri Studio. Twende moja kwa moja ili uweze kupata mlolongo na mtiririko wa matukio yetu. Una neno gani la kuzungumza juu ya harusi hii?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kufikia harusi hii. Nawaombea kwa Mungu wapenda na waishi kwa amani.
Okay, tunashukuru. Unaitwa nani jina?
Naitwa Esteria Julius Kaulananga.
Okay, vizuri sana. Na huyu hapa ni mama mzazi. Kama unavyojua malezi ndio kila kitu. Pengine hatua ya malezi ndio imefanya tukio kubwa kama hili kufanyika maeneo haya. Mama, una neno gani la kuzungumza kwa mtoto wako Mr. Saguda?
Mimi nina neno la kuzungumza kumshukuru Mungu kwanza alivyomkuza mpaka kumfikisha hatua ya leo, tarehe ya leo. Mwanangu amepitia majaribu mengi, lakini leo ameshinda kila kitu. Kwa hiyo sasa namweka kwa Mungu kwa kweli na furaha, kwa sababu kama ni kupitia kujaribiwa na shetani, amejaribiwa vya kutosha, lakini leo yuko mkononi mwa Bwana. Kwa hiyo hilo ndio namshukuru Mungu.
Saguda ni mtoto wangapi katika familia yako?
Saguda ni mtoto wa kwanza
Kati ya watoto wangapi?
kati ya watoto 7.
Okay, lakini mama yetu tumalizie kwa kujitambulisha jina lako kabisa, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Esther Siga kutoka Meatu.
Mpaka Meatu umefika mpaka Kasulu. Tunashukuru sana mama yetu. Haya. Tuko na mzee pia hapa, ujitambulishe watu waweze kufahamu kwamba hapa upo hapa kwa nafasi ipi. Karibu.
Ndio. Mimi ni Saguda Kingi, ndio mtoto wangu wa kwanza. Nimetokea Meatu, wilaya mkoani Simiyu. Kwa hiyo kuhusu hii ndoa ya watoto zangu, na waombea kila la heri, waendelee kuishi vizuri tu.
Katika familia yako Saguda unamweka katika nafasi ipi kati ya watoto wako?
Saguda namweka kipaumbele kwa kuwa ndio mtoto wa kwanza.
Na amekuwa akikubalika katika mazingira yake ya kazi ya pale Mwilamvya Sekondari kama headmaster. Pengine inawezekana hata katika familia yako amewahi kuwa kiongozi.
Sawa sawa kabisa, maana yake mila na desturi za Kisukuma, mtoto wa kwanza ni mdogo wako. Kwa maana hiyo, kabla hajapata hizi nyadhifa hizi, alikuwa ananisaidia mimi kama kiongozi wa kaya.
Wakati mwingine unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata jambo kubwa kama hili. Pengine una neno gani ambalo unaweza kuzungumza, maana ni bahati kabisa ama ni nafasi ya pekee ambayo Mungu amekujalia mpaka binti yako ameweza kufikia hatua hii.
Mimi nashukuru mwanangu kufikia hali kama hii alipofikia, nashukuru mpaka hivi sasa, namwombea wakae vizuri na mwenzake mpaka milele, na mimi ndo naimtegemea. Ndio.
Ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi mkiwa mnazaliwa sehemu gani?
Mimi ni mtoto wa mkubwa wangu. Mtoto mimi ni babake mdogo. Ndio.
Sawa. Neno gani ambalo unaweza kuzungumza wewe kama mzazi juu ya familia yao hii ambayo sasa leo wamehalalisha kwa kufunga ndoa, ikiwa ni baada ya kuwa wameishi kwa muda mrefu na kuwa na familia nzuri kabisa?
Mimi naomba kuwaambia wewe watoto wangu wakae kwa amani na wafanye kazi vizuri, waendelee kuwa na maisha marefu.
Okay, kama unavyoniona hapa, na hii hapa ni Mwilamvya TV Online Together ama MVY TV. Tunakukaribisha mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina hilo la Mwilamvya TV, lakini pia nyuma ya kamera yuko Heri Studio ambao tunasababisha basi habari hii inakuja moja kwa moja, na tuko hapa garden, bado niko na familia ya Mr. Saguda, na huyu hapa ni mtoto wake wa kwanza. Jina lako unaitwa nani?
Stephen Emmanuel Saguda,
Okay. Which school?
Mwilamvya English Medium.
Okay, which can you say according to what you have seen here at this wedding of your father and your mother?
I can say that I've seen good things and I've seen how my mother and my father like each other.
Okay. Did you ever think that you're going to be a headmaster as your father?
No.
Which one you want to be?
A pilot.
Oh, you want to be a pilot?
Yes.
So you will fly a plane?
Yes.
Okay, that's fantastic. Eh? Thank you a lot. Bado kuna kingine unakitaka mpenzi mtazamaji? Basi tunaendelea. Safari inaendelea. Tunatoka hapa tunaenda nyumbani, si ndio bwana? Tukitoka hapa Mwilamvya Sekondari. Asante sana kwa kuitizama hii hapa. Tunakualika basi uweze kusubscribe ili uweze kuwa familia moja.